Nina neno nataka kusema na ndugu zangu wa Tanzania katika majira haya ya uchaguzi, majira muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa nini nataka kusema? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka ile sura ya kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba sura ya kwanza ule mstari wa kwanza unasema ya kwamba kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu. Mstari wa pili unasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Mstari wa tatu unasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo kukuandikia taratibu, Theofili mtukufu. Mstari wa nne unasema upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Kwa nini nimeanza na neno hili? Nimeanza na neno hili kwa sababu mimi kama Mtanzania, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu nina wajibu wa kusema neno kwa nia njema kwa habari ya taifa langu. Yamkini ni kuonya, kufundisha ama kukumbusha wajibu wa ndugu zangu wa Tanzania kama taifa. Kimsingi yanasemwa mengi, wapo watu wengi wamenena mengi kwa majira haya ya uchaguzi. Kila mmoja amenena vile alivyoona kuwa ni haki, kwa sababu kama Watanzania tuna haki ya kuzungumza, kikubwa usivunje sheria. Lakini mimi ninachotaka kusema ni nini? Ukisoma pia kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 23 mstari wa 19 inasema ya kwamba Mungu si mwanadamu ataseme uongo, na hawezi kujuta, hawezi kufanya kitu alafu mwisho wa siku akakijutia. Mungu mwaka 2015 alikusudia kutupa Rais John Pombe Magufuli. Yamkini hatukutaka kama Watanzania ama tulitaka, lakini kwa mapenzi ya Mungu Magufuli alikuwa ni rais. Sasa huyu Mungu ambaye alimkusudia Magufuli kuwa rais bado hajabatilisha maamuzi yake. Ujumbe wangu wa leo ni kwamba Mungu hajabatilisha maamuzi yake kwa habari ya Magufuli kuwa rais wa taifa la Tanzania. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni sisi kutimiza utaratibu ambao upo kama desturi yetu kila baada ya miaka 5 kufanya uchaguzi, kwa maana ya kuchagua viongozi ambao wataliongoza taifa letu. Kwa majira haya Magufuli bado anatosha. Sisemi Magufuli anatosha kiushabiki, sisemi kiitikadi za kichama, kwa sababu mimi sina chama kimsingi. Sisemi kwa kama mfurukutwa ama mkereketwa, ninasema kama mtumishi wa Mungu, kwa maana ya kwamba ninasema kwa sawasawa na neno, ninasema sawasawa na vile neno linasema. Ukisoma pia katika kile kitabu cha Mithali ile sura ya 14 ule mstari wa 34 unasema ya kwamba haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu ya watu wote. Yamkini Magufuli amejitahidi sana, na kila mmoja wetu kwa sehemu, ama kama hatokiri kwa kinywa chake, basi nafsi yake itamshuhudia yale aliyoyatenda Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi amekuwa akipambania haki, amekuwa akipambania haki, na hicho ndicho kitu ambacho watu ama Watanzania tulikuwa tukikihitaji. Kwa hiyo Magufuli amefanya kwa sehemu yake. Hivyo majira haya hata sasa bado tunamhitaji Magufuli. Yamkini wapo viongozi wengi ambao na wao pia wana haki ya msingi ya kugombea kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini niseme tu kwa majira haya Magufuli anatutosha. Naomba nimzungumzie ndugu yangu, kaka yangu Mheshimiwa Lissu. Kibinafsi namkubali sana, na Lissu ana presidential image, Lissu ana presidential quality, lakini kwa majira haya si majira yake. Kwa hiyo ambacho ninachoweza kusema ni kwamba anayo nafasi ya kusubiri, na kwa wakati ambao Mungu atamkusudia ikimpendeza atampa kibali na yeye atasimama kwa sehemu yake, kwa sababu kila jambo ama kila mamlaka chini ya jua imepewa kibali na Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya hivyo, sihamasishi mtu yoyote kwamba aende akampigie kula John Pombe Magufuli, ila ninasema kwa mujibu wa kile ninachokiamini sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo sipigi kampeni, ila ninasema kile ambacho kipo ninachokiamini sawasawa na imani nilionayo juu ya Mungu ambaye ametufanya mimi pamoja na wewe. Yamkini Magufuli kama mwanadamu ana mapungufu yake, ana mapungufu yake kwa sehemu, kwa sababu anaweza asiwe amefanya sawasawa na vile ambavyo wewe ungetamani afanye. Yamkini hata wewe pia, wewe unayenitazama, inawezekana ukipata nafasi hii ama ukipata fursa ya kusimama kwenye nafasi fulani, unaweza usitende sawasawa na wengi watakavyokuwa wakitaka utende. Magufuli kama mwanadamu yeyote ana mapungufu yake, Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, Biblia inatueleza kwa habari ya Mfalme Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, na baadaye Mfalme Daudi ambaye alichukua nafasi ya Mfalme Sauli. Daudi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao wananenwa kwa mema mengi na wafuasi ambao wanamwamini Mungu, na bahati nzuri Daudi amesemwa kwenye vitabu vyote vya vitakatifu kwa maana ya Biblia pamoja na Qur'ani pia. Daudi aliwahi kukosea, tena kosa lake mtu mwingine akisikia masikio yake yanaweza kuwasha kwa habari ya kile Daudi alichokifanya. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa amempa kibali Daudi na Daudi alikuwa ni mnyenyekevu, Mungu alimhurumia. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba Magufuli kama mwanadamu ana mapungufu yake, lakini bado anatufaa sisi kama taifa. Lakini ninachotaka kuongelea kwa habari ya watumishi wa Mungu, ninachotaka kuongelea kwa habari ya watumishi wa Mungu ni kwamba watumishi wa Mungu sisi tuna wajibu wa kusema ile iliyo kweli ili haki ikapate kusimama, pasipo kujali ya kwamba kile tunachokisema kitamfurahisha nani ama kitamhuzunisha nani. Imetupasa kuisema ile iliyo kweli wakati wote na majira.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.